Famous, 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 famous,
Mama Chonde Mageto, mimi naungana na wewe kutokana na nini? Tumezalilika hapa kijijini kwa muda mrefu, watoto tulivyokuwa tunatembea na nini. Mimi naamini kwamba hilo swala tulikuwa tunalala sehemu tofauti tofauti, watu walikuwa wanatushangaa kwa hali tuliyofikia. Mimi nasema Mwenyezi Mungu kwa uwezo wako, kama umeamua kutufikisha kwamba ulitutia uchizi na tumerudi tena kwenye hali yetu ya kawaida, mimi nasema uchawi basi kuanzia leo, kwa sababu hauna faida. Tulichokipata kipi, mzee mwenzangu? Mimi naomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wako, naomba tusimamie mimi na wachawi wote tuachane na uchawi kwa sababu hauna faida. Mungu nisaidie.
Mwanangu, mwanangu, vile vitoto vya njame vyote nilitafuna mimi. Watoto wa Binti Nyangasigo wote nimekula mimi. Nimechinja watu sana mwanangu. Uchawi hauna maana. Basi mimi nimekoma.
Ninachowaomba wazee wangu, tufuate swala, pia tuzifuate sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha tuishi kwa amani. Hatufai tugombane, sisi wote ni Waislamu. Hata hivyo, ninashukuru pia na furahi kugundua kwamba mimi ni Gede Jagali Jagali, sio Gede Tumbalingao.
Inauma sana hiyo mwanangu, lakini tumwachie Mungu. Naomba mnisamehe, nitafutieni hata kikanzu nivae mimi niende msikitini.
Mungu anasamehe 7 mara 70. Na kama kweli mmeomba msamaha mkiwa na nia, Mwenyezi Mungu amewasamehe na mtarudi katika maisha yenu kama mwanzo. Na mimi ninachowashauri baba yangu, mrudi katika njia iliyo sahihi ya Mwenyezi Mungu. Achana na mambo yote ya kidunia. Kila kitu kitakuwa sawa na Mwenyezi Mungu amewasamehe na sisi tumewasamehe pia.
Bora hata nijistiri kidogo.
famous, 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 famous.
Yaani chumvi wewe. Yaani wenzako sisi tuliposikia tu umefanikiwa huku mjini, umekuwa maarufu. Yaani moyo wangu ukasema, Mungu wangu, yaani imekuwa kama ndoto. Bibi wangu amefanikiwa kweli, maanake hata na mimi naenda kuishi maisha ya kifahari. Nikatoka nikamfuata shoga yangu, nikamwambia shoga yangu, kwa sababu bwana wangu alienda na bwana wako, tuende tukawatafute. Tukapambana tukapata nauli tukaja huku mjini. Tukapitia magumu chumvi wewe. Nakwambia tukawa hatuna pa kulala wala hatuna tunayemjua. Tukapata mtu akatusaidia, tukawa mama ntilie, tukafanya mama ntilie. Basi wakati naendelea na mama ntilie, hakuna jambo likaja kuniumiza moyo wangu kama ile challenge ya Diamond. Challenge ya Diamond inafanyika, naona watu wako kwenye magari, wapenzi wao wanachezea pale mbele, wendo my bolingo kibinda nkoi. Nikasema Mungu wangu, challenge hii mimi jamani, chumvi yangu sasa hivi maarufu, si lazima atakuwa na gari huko, si ningemfanyia na mie kama unavyonijua, ningemwemweluka. Lakini ndo hivyo, iPhone 17 nayo ikapita. Yaani vimepita pita vitu vingi hapa, ila leo kama Mungu chumvi wangu, chumvi karudi.
Alafu shemeji, yaani kama wewe uko umepanga labda ukatupangie kama nyumba au chumba, mimi na bebi wangu kisofa, hata usipate tabu shemeji. Sisi tutakaa humo humo kwenye jumba lako. Maana nimesikia una bonge la jumba, una migari, unaishi maisha ya kifahari. Kwa hiyo tupeleke humo, tupe tu chumba chetu tu kimoja cha kulala, tutakuwa tunapika wote, tunakula wote, wewe na rafiki yangu mko pale, mimi na bibi yangu kisofa tuko hapa. Yaani kama waende humo ndani, kuchikuchotai zipo humo ndani.
Na mimi nakazia hapo kama alivyoongea kipenzi changu. Sababu anapoongea yeye ndo kama nimeongea mimi. Unajua Chumvi ushakuwa maarufu na nimeona. Sawa. Na sio kuona tu, watu wanajua kawe maarufu. Kwa hiyo pale kwako utakuwa na mambo mazuri, kwa sababu kwanza hata ulaji utabadilika. Unajua unakula kistaa sasa hivi, au kizembezembe kivile, au sio bwana? Na kitu kingine, naona wenzangu wanavyoposti post, wanaenda kwa Aslay Miogo, wanaposti ile wako Coco Beach kule, watu wanaposti visinia. Na mimi nadhani nitakuwa katika vitu kama, kwa sababu wewe nitakuwa natembea tembea na wewe, tutakuwa tunaposti na mimi nitakuwa najivinjari. Kwa hiyo Chumvi, wala usipate shida kusema kwenda kupanga, wala usifikirie kwenda kutuchukulia chumba.
Tuache tu pale pale tutakaa kwako, ili mradi family iwe kubwa. Sisi sote ni ndugu, sisi sote ni ndugu.
Mimi nimeyasikiliza maoni yenu, lakini na mimi naomba mnisikilize maoni yangu. Hapa mnavyoona mimi mwenzenu sina pa kulala
Nani? Famous, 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 famous.
Karibu sana. Hapa ndipo ninapoishi, pia hapa ndipo nilipozaliwa. Kama ulivyoona yule babangu ambaye mlezi amenilea tangia utoto mpaka nilipofikia, hapa ndipo nyumbani kwake. Hata hivyo, kama wahenga wenyewe wanavyosema, kitanda hakizai haramu, ukitegemea mwenyewe nimepazoea nyumbani kwetu. Kwa hiyo hata utakaporudi kwenu, pindi utakapohitaji kuja kunisalimia, utanikuta hapa ndipo ninapoishi.
Asante sana. Mimi nimefika na nimepaona, na hapa ni nyumbani pia. Ila nikuombe, hiyo elimu uliyokuwa nayo ni ndogo, lakini ni kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, na itakuwa ni faida kubwa sana kama ukiwapatia wengine ambao hawakuwa nayo kabisa, na ikiwezekana ufungue hata madrasa ili uweze kuwapatia elimu hiyo na wengine.
Upo sawa kabisa Suzana, nimekuelewa. Nitaachana kabisa na mambo ya kufuatilia ukocha na kufuatilia habari za mipira. Nahitaji kufungua madrasa ili hapo baadaye niitwe Al Ustaz Sheikh Gede. Nataka nitoe elimu kwa jamii, hususani katika ummati Muhammad. Hivyo basi nitafuatilia vizuri na kuzingatia maneno yako kama unavyonielekeza.
Basi sawa, mimi nashukuru. Pia naomba nikuache na niweze kufika nyumbani. Mimi na imani tutaonana wakati mwingine.
Karibu sana. Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nijalie mimi awe mke wangu nimweke ndani. Mashallah.
Famous, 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 famous.
wala pa kula sina. Labda niwaulize swali. Hivi nikisema pa kulala sina, nyinyi mnanielewa au wenzangu hamnielewi nilichokizungumza?
Unasemaje wewe?
Ndio hivyo nilivyozungumza. Yaani mimi hapa nilikuwa naishi katika jumba moja la kifahari. Kuna meneja alikuwa amenisimamia pale. Lakini sasa huyo meneja cha ajabu leo kanifuata pale mkuku mkuku, ananiambia kwamba kuanzia leo hapa kwenye hii nyumba ondoka, na hii gari ulikuwa unatembelea achana nayo. Haya, sina shilingi 100 nyekundu. Na nilikuwa naishi kwenye umaarufu wangu kibuyu kile alichonipaga bibi, kile ambacho likibaga wewe kule, sijui polini ukaniletea, tukahangaika mpaka ukampelekea gombea huyo mwanamke wako, kama mambo mengi pale, mara mjomba ataka anatutafuta, ndio kibuyu kile. Sasa kile kibuyu kilikuwa chumbani kwangu, kile nikiongea napata mahela. Sasa kilichotokea ni kwamba kile kibuyu kimekuja kimeibiwa, na kaenda kukisomea babu yule mwenye kipala, na kijiji cha Ndipe kule. Akaenda akakisomea kimeungua. Kwa hiyo hapa sasa hivi mimi umaarufu sina, nishafukuzwa na kila sehemu ninapokwenda naambiwa wewe toka ondoka. Kwa bahati nzuri ndo nimekukutani nyinyi hapo wapenzi wawili wa miaka yote. Ndio nikawaomba jamani, naombeni sasa mnisaidie. Wakasema jamani tudogo kwa Kichenchede, Kichenchede kwa kutafuta, nyinyi hamjanipa nafasi ya kunisikiliza pale pale tangu tuko njiani. Nikasema basi ndokeni kwa Kichenchede kwa sababu mimi nilikuwa nashauku kumuona mpenzi wangu. Bahati nzuri ndo tumemuona hapa. Lakini nawaambieni mimi jamani, sina langu. Maisha yangu magumu, sina hela ya kula, sina pa kulala. Yaani hapa nyinyi nilipokuoneni imekuwa nafuu, naweza mkanipa hifadhi ya kulala na kula. Jamani nimechanganyikiwa, sina umaarufu wowote. Niko kama mbugila mbugila, ukweli ndio uko hivyo.
Mambo sasa. Dakika za jioni chumvi moto wa boko. Wewe kweli kichefuchefu. Na leo nakutapika kidogo. Yaani nataka nijisafishe niwe huru. Baba, kwangu mimi msaada hakuna. Kwenye mavuno uko peke yako, kwenye kulima tuko wote? Hapana. Yaani haiwezekani. Yaani mimi ni kama goma kupigwa tu, milio napata wengine wanacheza wanaburudika. Baba hakuna.
Kitu ulichokuwa umekifanya huko nyuma ni hicho hicho. Ulipokuwa unanibahatisha kule kunibebesha mizigo yako ni huko huko. Sasa hivi never ever. Hapa mimi sasa nimejipata. Nina chumba. Najua hapa mjini watu wanaishi vipi.
Huyu amepatwa na kitu gani?
Afadhali nilivyokuona Suzana. Huyu unayemuona hapa ndio yule mtu ambaye alikuwa na kile kibuyu ambaye nitakiwa nikuletee wewe ili kwa lengo la kutokomeza uchawi. Na hata hivyo amenikimbiza, na ndio maana nikaenda kujificha pale. Kwa nakuomba Suzana, nahitaji msaada wako.
Sawa, nimekuelewa. Hizi ni imani za kishirikina, na kilichomkuta huyu ni kutokana na hizo hizo imani za kishirikina. Dada, kwa sasa uko salama, umezalika vya kutosha na umehangaika sana. Ni vyema zaidi ungemrudia Mwenyezi Mungu ili maisha yako yawe salama. Achana mambo yote ya kishirikina. Kwa elimu, mimi nilikuwepo.
Famous, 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 famous.
Na katika kujipambania sana, wala usijali, sikupi huo mzigo. Najua mwenyewe nitapambana vipi. Makundi ninayo, najua naenda wapi, nikitoka hapa. Kipenzi changu mwigizaji mzuri tu kanionyesha leo na ni somo fulani la kuigiza, nikaona huyu atanifaa. Na kama Mungu alikuwa ananikataza mimi nisitembee, kumbe nakuja kukutana na wewe jasusi. Jamani, mimi na wewe never ever.
Yaani Kisofa, wewe ni kijana wa kiume kama mie. Wewe ukiongea hivyo mbele ya hawa wanawake unawafundisha nini? Maana lengo lao wanikatalie kubaki hapa. Nisikilize wewe mwanaume mwenzangu, tumetoka mbali, toka nitoke skuli moja. Umeelewa? Wewe utakuwa kusimama upande wangu mimi kama mtoto wa kiume. Leo kwangu, kesho kwako Kisofa. Tuache yote yaliyopita zamani hayo, tugange yajayo. Mimi najua Kisofa huwezi kunikataa familia.
Sasa niongee mbele ya mademu na ngao katika na umeongea mbele ya nani hapa? Si umeongea mbele ya hao watu wanakusikia kama wewe sasa umefeli una kitu. Baba hapo ondoka. Yaani labda naongea na maanisha.
Basi umeshaongea mambo mengi sana, nashukuru. Wewe umenikataa familia, shemeji yangu ndiye mimi hawezi kunikataa shemeji.
Aka mimi naungana na mpenzi wangu 100%. Shemeji wewe nenda tu. Yaani hapa labda mtu ambaye kukuonea huruma huyo mpenzi wako, lakini sio mimi.
We, ishi hapo hapo.
Da.
Yaani mimi ndo mwanamke wa kula shida. Raha wale wengine, chumvi wewe. Ulikuwa na namba zangu. Lakini ulipopata umaarufu tu, sijui ulini block, sijui ilikuwa vipi. Kila nikikutafuta haupatikani. Haukukumbuka kabisa kama umemwacha kichenchede wako na ulimwahidi vitu vingi. Leo hii amekushinda ndio unarudi kwangu mimi. Hapana. Yaani nilikupa nafasi mara ya kwanza, ila kwa hii hali siwezi kukupokea chumvi.
Msinihukumu kwenye matatizo. Unajua ukishakuwa maarufu mtu unachanganyikiwa.
Unasahau watu ambao ulikuwa umeanza nao maisha huko nyuma, unajiona wewe ndio ushakuwa blandi, marafiki zako wengi wenye magari na wenye kuvaa mkanda nje, ndio kitu ambacho mimi nimekuwa nimekifanya. Lakini kutokea hili nimejifunza jamani, msinihukumu katika tatizo kama hili. Nimejifunza kuanzia leo tena nikiwa star tena siwi hivi, na mameneja wengine wanaweza akajitokeza nikasimama nao nikawa star tena. Mtakuja kunikumbuka nyie, mtakuja kunitafuta mie kipenzi. Kwa hiyo unajaribu kubadilika katika mfumo kama huu. Angalia tumetoka wapi. Angalia kicheni tumetoka wapi. Mimi na wewe tumevumiliana kuanzia shule. Unakuja kwangu mimi pale geto kwangu, unalibwanda kwenye kitanda changu, unatoa godoro mimi na mashuka. Mbona mimi nimevumilia? Unashindaje kuvumilia hii tatizo la dakika 0?
Yaani unachukulia udhaifu wangu kukojoa ndio unahisi nitakusamee. Sema, sema nilikuwa nakojoa, lakini sitokusamee.
Hebu kidogo hapo. Wewe shemeji, wewe unalibwanda.
Ni nani yule?
Yule anaitwa Suzana, anapatikana kwenye kijiji kimoja ambacho kinaitwa Ndipe. Si unakumbuka kwamba nilikuja kwako kwa lengo la kuchukua kile kibuyu? Maana yangu kubwa ilikuwa kwamba nikichukua kwako kibuyu nikipeleke kwake ili aweze kutokomeza uchawi. Na hata mimi mnavyoniona hapa, bibi yangu pia alishawahi kuniingiza kwenye chama cha uchawi, lakini nimeachana nayo nikamfuata yule ustazati. Ameniombea, amenisomea kila kitu. Leo hii mimi masuala ya uchawi wala sipo nayo, nimeamua kumrudia Mungu wangu. Hivyo basi nakuomba ndugu yangu, na wewe uachane na masuala ya kishirikina. Tazama ulivyo mzuri, ulivyo mrembo, leo hii unadhalilika kisa uchawi, kisa ushirikina. Hapana ndugu yangu, sisi tutakuwa tumeelewana hapo.
Sawa, nimekuelewa na nawashukuru sana. Nitafuata njia za Mwenyezi Mungu kuanzia sasa. Nitaanza kuswali.
Itakuwa vizuri sana endapo kama ukianza kuswali. Haya, tutakie safari njema.
Mpenzi wangu, ile usijakwambia tu nilijisahau. Unajua siku zingine unajifunza funza kuona kaba, lakini analibwanda sio kidogo.
Jina wewe unataka kuharibu zaidi sasa. Tulia basi, jambo lishaisha hilo jamani. Mimi nimeropoka tu.
Aondoka.
Eh?
Hapa baba ondoka. Yaani naona kutapokwenda nitaharibu vitu vyote, nitaweza kaongea mambo mengine. Baba ondoka. Ondoka.
Sawa.
Tena naondoka na kuimbia na nyimbo.
Haya yote ya duniani yatapita tu. Nasema mimi naondoka. Si mmenikataa, naondoka, lakini mtanikumbuka.
Usiniseme, usiniseme, nitatangaza chumvi kafuria, nitatangaza mwenzenu, nitatangaza. Mimi ndo naigeuza ile nyimbo. Ninaimba na kusemea na nitatangaza, nitaweka na piano kwamba umefilisika.
Jamani mimi ndo naondoka hivi.
Nenda.
Shemeji ndimi mimi naondoka.
Bwana, nenda, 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 nenda. Nenda bwana.
Kama nanuka.
Jamani, hata kama amekosea, lakini sisi ni binadamu, tunakosea mara ngapi, lakini Mungu anatusamehe. Kwa nini yeye ili kosa moja tusimsamehe? Sisi hatujakamilika, na unapofanya makosa ndo unapoelewa nini ufanye. Kwa hiyo amekosea, mimi na imani hawezi kujirudia tena. Mimi mwenzenu moyo wangu hauruhusu kabisa kumuona chumvi wangu anaenda vile. Nimetoka naye mbali ujue. Baby, njoo chumvi wangu.
Aje wapi na chumba chako nyewe cha mkopo?
Haya, nimerudi. Baby. Chumvi, I love you.
Kisha unifukue unikumbatie kaburini. Tatizo kwenda kufukua maiti, alafu kwenda ni naiti. Alifanikiwa kajikuta kuzimu, akauliza kivipi? Famous. Tumaarufu mtafutaji we Famous. Tumaarufu.
Ah, wewe mzee, acha dharau. Hapa hakuna chula wala sio kisimani hapo, ushanielewa?
Shughuli zangu ni pusha.
Aje? Wenga mwe, buli. Aje.
Bebe bi mkubwa nikutolee SK kitu cha South Africa.
Yaani nimesikia unaongea sauti ya kike. Anaongea sauti ya kike mpaka nikasema ndugu yako kalefti nini?
Aje? Ah, mama umefika mbali sasa hapo.
Tukamalizana, kanulia chips mayai, nimekula nimeshiba ndo nikalala kwako, saizi ndo nimerudi.
Mwache kunipiga wewe.
Mama, huyu ajiuzi huyu ni mpenzi.
Haina hiyo wewe, haina kuchamba chamba maneno wanangu hapa nyumba ya ulisi na kila kitu. Huyu mzee kwa sababu mazingira pusha mimi nitawasha. Mjomba hapa hapo umefika karibu.
Wewe kelele wewe, kelele wewe, kelele kabisa. Na hata hutaki kuongea chochote hapa.
Au kuku au matatizo.
Mzee anakuuliza huyo binti, msikilize huyo.
Mimi nimeanza kuvurugwa toka tumboni kwa mamangu.
Nimewaita hapa nikufahamisheni kwamba huyu ndio Faza na atabaki hapa.
Sijui baba unamfanyaga nini mama yetu mpaka kapagawa kiasi hiki. Yaani kashasahau kama sisi watoto wake. Anaongea kwa kujiamini jamani Nyangemba we.